Kutokana na amri iliyotolewa na Rais William Ruto kwamba vyanzo na chemichemi ya maji yanafaa kuhifadhiwa, serikali kuu, serikali ya kaunti na mashirika mbalimbali waliandaa hafla ya upanzi wa miti 2,000 katika chemichemi ya maji ya Kitwe iliyoko katika mpaka wa kaunti ya Kajiado na Kiambu.
Kwanza ni kwamba tangu Mheshimiwa Rais alipozindua ile campaign ya kutupandia miti na kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji ama tunasema wetlands na landscapes zinalindwa, tangu hiyo campaign tarehe 13, campaign hiyo inaendelea.
Kulingana na Samson Toniok, amedai takriban vyanzo 10,000 yanahitaji kuhifadhiwa.
Must mapped out about 10,000 wetlands that needs protection. And how we come in here, and as I told you, I think the mandate of National Environment Trust Fund is to coordinate resource mobilization and partnership. So what we'll be doing is to make sure that we avail resources for protection of this particular wetland. We bring on board partners to support us in this particular protection of this mapped out wetland. So that is the role that we played, coordinating resource mobilization and bringing on partners to ensure that the 10,000 wetlands that have been mapped out are protected and restored.
Grace Saitoti, afisa mkuu wa kusimamia maji katika kaunti ya Kajiado, amesema kaunti ya Kajiado wako tayari kwa kuhifadhi mazingira.
We are very, very committed towards protecting these catchments and other catchments in our country. We have plans with the CFA. One is through training, through is through provision of seedlings. And as I said, we have long-term plans of protecting all our wetlands. And part of our directive of our governor is to be able to beacon all our riparian and wetland areas. And in our long-term plan, we shall ensure that these areas are demarcated, they are beaconed, and also they are fenced to ensure that no encroachment happens. And also we shall ensure that we plant environmentally friendly trees.
Takriban chemichemi za kuhifadhiwa nchini ni takriban 12,000 zinazohitajika kulindwa.
NEMA imeweza kukadiria na ikapata kwamba tuna wetlands karibu 12,000 katika nchi yetu ya Kenya. Na kati ya hizo wetlands kila moja lazima ihifadhiwe, ipandwe miti na iweze kuwa fenced, iwekwe ua.
Mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo kwa upande wake ameshutumu waliotengeneza reli ya kisasa ya SGR kwa kutalifiana na vyanzo vya maji vya Kerarapon.
But as we talk today, mwenyekiti wa komiti ya maji ya Kerarapon will tell you the water level has gone down drastically. There are four water companies, kuna hii ya hapa, kuna ile ina supply Kibiko, kuna Bulbul. They draw their water from this spring. Now what has happened, maji wakati SGR ilitobolewa, maji ilienda to the neighboring constituency. And they lied to us, the environmental impact assessment they will not disrupt the vent of water. That is an issue I'll be writing officially, kwa sababu sasa kiasi ya maji ile tuko naye sio ile yenye ilikuwa hapo awali.
Wananchi wamehimizwa kulinda chemichemi huku wananchi wakitaka serikali kulinda vyanzo hivyo.
Na hapa Gitwe Spring iko ndani ya Thogoto Forest. Tumekuja kuelezea wananchi kwamba ni jukumu lao kuweza kulinda hizi chemichemi. Rais wetu amependekeza kwamba siku ya leo tukuje tufanye huu uzinduzi wa kuja kufanya hii kuelezea wananchi kwamba ni jukumu lao kuweza kulinda hizi sehemu ambazo ziko na chemchemi za maji. Tumekuja tumepanda miche hapa, miche ambayo inastahili ipandwe karibu na mito.
Kama CFA tuendelee kupanda miti mingi na pia iweze kuweka fence around our forest, ndio misitu yetu iache kuharibiwa na wale wenye kupenda kuharibu.
Panda miche, tumepanda bamboo, tumepanda indigenous trees, kuangalia kuhakikisha hii springs imetunzwa.
Tunaye furaha kubwa sana kwa vile president wetu anaonekana ni mtu ambaye anapenda misitu sana. Vile alitoa amri misitu yetu iangaliwe na miti ipandwe, akatuletea wanajeshi hapa wapande miti.
Kutoka eneo la Kitwe mpaka wa Kajiado na Kiambu, jina langu ni Milly Gichuru.